Kwa jina naitwa Nkano Magina, ni meneja msimamizi wa Twiga Bancorp. Mnajua kama mnavyojua Twiga Bancorp iliwekwa chini ya usimamizi wa Benki Kuu kwa tatizo la mtaji. Benki Kuu imefanya tathmini kimsingi utendaji au uendeshaji wa Twiga Bancorp uko vizuri. Tatizo kubwa tu ni mtaji, kulingana na vile tulivyotangaza mwanzoni, BOT ilivyotangaza kwamba kuna tatizo la mtaji. Kwa hiyo kiuendeshaji kifedha imeonekana Twiga Bancorp iko vizuri, lakini tatizo limebaki ni lile lile la mtaji na ambalo Benki Kuu inalifanyia kazi, na matangazo yetu yote hayo yanaonyesha hiyo hali yenyewe kwamba leo ndio tumefungua, tutakuwa tunatoa huduma chache, sio zote, na tunafanya hivyo tu kwa ajili ya kulinda amana za wateja, na kimsingi amana za wateja ziko salama, kwamba tutatoa services ambazo ziko, huduma ambazo ziko chache kiasi kulinganisha na zingine. Zingine tutakuwa tunaongeza kulingana na namna tutakavyoiona Twiga tunavyoenda kwa hizo siku chache zijazo. Lakini kimsingi benki iko vizuri. Wateja wana imani na wametupigia hata wakati tumefunga, walikuwa wanapiga simu kwamba wana imani na sisi. Kwa hiyo wateja wana imani na Twiga Bancorp, na bado tunasema hakuna mtu ambaye hatujaona mtu amekuja kufunga akaunti yake. Lakini kimsingi maelezo mengi yako kwenye matangazo yetu ya Benki Kuu na tangazo la Twiga kuhusu huduma tunazotoa hizo chache, pamoja pia na tangazo la BOT kuhusu na matatizo ya mtaji ambalo linashughulikiwa na tunaamini ndani ya muda mfupi litakuwa limetatuliwa. Biashara ya benki unaijua ni kwamba kweli ni swala la imani, lakini kimsingi tumeongea na wateja wengi tu, sio leo, hata wakati tumefunga na bado wana imani na sisi, lakini ni hali ya kawaida mtu kutahamaki, lakini tumewaambia wastahamaki kwa sababu amana zao ziko salama na hatujasikia mtu sisi ambaye ametuambia kwamba anataka kufunga akaunti yake. Kwa hiyo swala la mtaji ni tatizo kwa Twiga Bancorp, na hilo swala la mtaji linashughulikiwa na tunatumaini baada ya muda mfupi litakuwa limetatuliwa.